Mimi ni whistleblower.
Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Oh, hapa mimi ndio Prime Minister ya Bunge la Mwananchi Kenya and abroad. Kwa hivyo ile maneno hujasikia kwangu hautasikia kwa mtu mwingine, labda usikie kwa maneno ya mdomo ya Raila Amolo Odinga. Na kwa sasa pia anaenda AU, sijui utakuwa unasikia kwa mdomo ya nani. Kwa hivyo lazima tu unisikie hata kama hutaki kunisikia. Mambo ya kwanza, nimesikia ati Ogolla amekufa. Amekufa aje? Umejua sisi Wajaluo ni kama tumechorewa. Na sisi kama Wajaluo ni kama hatujaona. Tumechorewa hii Kenya. Kwa sababu hakuna venye mtu akikufa Mjaluo, mtu akifanyiwa nini Mjaluo, mtu akifanya kitu mbaya Mjaluo, mtu akifungwa jela Mjaluo. Kwani hao Wajaluo mnataka kuturudisha South Sudan? Umejua hii Kenya sasa wameua Ogolla. Ogolla hata kama ulikuwa unakufa, kwani hiyo ndege haikuwa na direction nyingine kuue hata huko Murang'a ama ikuue huko Western? Inaenda tu kuua kwa madui wetu, kwa Wakalenjin. Ndege inatoka juu inaanguka chini na Wakalenjin wamesimama chini na wapanga. Ukipona tena unakatwa uliwe kabisa. Mbona ndege imeanguka nini kwa Wakale Rift Valley? Na saa hiyo ndege inaanguka na washapanga Wakalenjin. Wamesimama hivi na mapanga. Ndege inakuja, akipona wakati wa kufe. Hiyo ni kifo gani? Alafu driver ya ndege ni Mjaluo. Conductor ya ndege Mjaluo. Mwenye alikuwa nao kwa ndege wote Wajaluo. Kwani Wajaluo waliwafanyia nini? Sisi tumechoka Raila Amolo Odinga, wewe pata hii kazi ya AU, sisi turudishe South Sudan, turudi kwetu. Tuwachie country yao. Hii mambo ya Kenya imetuchokesha. Na hata tunaambia huyu nani, anaitwa nani? Au wenye Ruto amepea kazi Nyanza. Anaitwa nani? Omolo, sijui nani Omolo. Raymond Omolo, na huyu mwingine anaitwa nani? Na Owalo. Owalo resign. Resign, unajifanya umependwa na Ruto. My friend, hii ni timu ofisi. Hao watu wapendangi watu wengine. Wewe resign. Wewe tena wewe ndio unakujiwa. Chuma chako kiko motoni. Wewe ndio unakujiwa, wewe ndio unatengenezwa supu next. Kwa hivyo Owalo, tunakupenda. Na kama Mungu hajakupenda kuliko vile nakupenda, rudi home. Kuja home tuende. Umejua kwetu kwa Wajaluo tulishazoea hii maisha ngumu. Tunaenda maandamano, tunaenda maandamano, tunarushana mawe, tukichoka jioni tunakuja hapa Jacaranda, tunaongelesha microphone. Owalo tu join. Wachana na hii siasa ndogo ya inapiga. Ati sasa wewe umepewa kitu ingine pale na unataka kutengenezwa supu. Rudi home. Tunaenda maandamano asubuhi, ikifika jioni tunarudi hapa Jacaranda tunaongelesha microphone. Na hata mimi nashangaa, sijui nini Raila Amolo Odinga anaenda kufanya AU. We baki hapa Kenya. Ukienda itamaliza miaka 5 kama hujasikia harufu ya tear gas. Wewe rudi baki hapa Kenya, mambo ya AU achie Uhuru Kenyatta aende. Au watu wewe ukienda, sisi tutauliwa hapa Kenya wote. Tutauliwa hapa Kenya wote. Umejua Kenya wanapenda vitu za kifua. Wote. Mtu akienda kukatia msichana anakuatia kwa kifua. Akitaka kuomba kitu yako anakuomba kwa kifua. Hiyo ndio tabia ya Kenya. Na hata serikali yetu wameadapt hiyo tabia. Unapata Mkenya mkuwe kama wa TZ. Wa TZ ndio watu wenye weko na akili. Mtu mwenye hata akikosewa anaomba msamaha. Amekosa anaomba msamaha. Akitaka kitu yako anaomba msamaha. Anakuomba kwa unyenyekevu. Na ndio kwa maana unaona hata wa TZ mtu akienda kukatia dem, dem amkatai. Badala ya kutusi dem, anaimbia dem nyimbo tamu. Anaimbia dem, sura yako ya upole yamenivutia, seputwiga mwenda pole. Watanzania wamezoea vitu soft soft, si Kenya kama Kenya. Kenya dem akikataa, Mkenya anaenda anaimbia dem ati unakataa kuwa demi yangu, naenda kwa waganga na kuroga unakufa. Tunakuja kwa mazishi yako kukula na kukunywa, tukicheki ukizikwa. Unaringaga una nini? Sura mbaya hata kuliko mbuzi. Taka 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 taka. Hii ni tabia ya Kenya. Mkenya ukimkataa anataka kilazima. Ndio kwa maana Ogolla alikataa Ruto, wametaka kilazima. Sisi tunataka muishi kama wa TZ. MTZ hata ukimwacha anakuimbia wimbo yenye inakupea motivation ya kuendelea na maisha. MTZ ni watu ambaye wako na akili timamu sana. MTZ ukiwachana na yeye, badala ya kuroge Akuue, anakuimbia wimbo mzuri. Wimbo mzuri sana. Yenye wimbo yenye hata bibi akisikia anarudi. Wimbo unapata MTZ, bibi akimwacha anaanza kuimba ati ninaye ana kasoro, kwa nini nipashe kiporo na uli ni wacha chochoro bila hata godoro. Unasikia wimbo tamu, lakini Mkenya ukiwacha ati baby ning'ang'anie nishikilie, na unang'ang'aniwa na mwenye anang'ang'aniwa, sura ni mbaya kama ya ndovu. Kwa hivyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, nataka kukondoa hii serikali yako. Wewe juzi tumeona Kuria wameanguka na ndege, kumbe ile ilikuwa ni setup. Kuria anaamuka tu na ndege, ndege iko hapa 1 feet ahead hapa. Kuria anarudi anakaa chini, alafu inatangazwa kwa royal media zote ati Kuria ameanguka na ndege. Kumbe mlikuwa mnajua kuna ndege itaanguka. My friend, rudisheni wenye walianguka na ile ndege ya Kuria. Alikuwa nani? Murkomen. Rudisheni Murkomen kwa ndege, apelekwe pale juu mahali Ogolla ametoka, arudi akianguka akiwa uhai. Walai mama yangu naingia UDA. Kwa sababu hakuna venye mnaweza kudanganya ati Murkomen ameanguka na ndege na wote wako uhai. Mtu anakuja kaa anacheka hivi, ati tumetoka accident, tumeanguka na ndege. Na mtu ametoka hapa hapa. Hapa hata Masai anaruka tu hivi na amefika. Ati Murkomen ameanguka na ndege. Tunaomba serikali, tunataka kuamini Ogolla amekufa. Rudisha Murkomen juu mahali Ogolla ametoka, anguke na ndege. Akipona tutakubali Ogolla amekufa kwa njia ya Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema sisi Wajaluo tumedhulumiwa. Wakati wa kura, wakati wa 2020, 2017 tumepoteza nani wa IEBC, alikuwa anaitwa nani huyu Mjaluo? Msando. Msando ndio akatengenezwa supu, watu wakaingia kwa serikali. Juzi William Samoei Ruto amesema Ogolla ndiye alinizuia kwa kiti, lakini ndio huyu hapa nimemsamea. Umemsamea na ndio huyu ni supu. Amekuwa supu na umemsamea. Kwa hivyo sisi tunaomba Ogolla, mahali unaenda, ombea Raila Amolo Odinga nafasi. Raila Amolo Odinga mahali yako, aombe Ogolla aingie mbinguni vizuri. Na ukishafika mbinguni, umejua mwenye amefika mbinguni anaongea na Mungu direct. Ongea na Mungu. Wakati hao wenye wameua ndani Ogolla wamelala kama wameangalia hivi, Mungu anawaita haraka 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 haraka, waende mbinguni wakufuate. Hii Kenya hakuna kubembelezana. Umejua Mungu wa siku hizi pia ni Mungu mwenye anavaa kinyasa. Ukimuomba saa hii jioni asa kujibu. Wewe ukishafika mbinguni, ongea na Mungu. Ambia Mungu, hao ndio wameniua. Wachukue. Mungu wa time wakati wamelala wakiangalia juu hivi, unawaita, unawaita, unawaita. Na wakati wanaitwa, Chebukati pia aitwe. Wakati wanaitwa hao wenye wameua Ogolla, wakilala hivi, Chebukati hata kilala hivi, ita tu, ita tu atakuja. Ni mtu kudanganya rahisi. Ukipata Chebukati amelala hivi, ita ita tu hivi atakuja Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema sisi Wajaluo tumechukiwa sana. Raila Amolo Odinga kama ni kwenda AU, enda AU. Sisi tubaki hapa Kenya. Ukishaenda AU, maandamano itakuwa imeisha, ni hiyo ndio kazi ilikuwa imetuleta. Namalizia nikisema hivi. Unasema nini?
Nasiongee.
Namalizia nikisema hivi.
Nasiongee.
Sisi kama Wajaluo
Sio Wajaluo wa Kenya, wa Kenya.
tumezoea kudhulumiwa. Wakenya, Ogolla ni Mkenya ama ni Mjaluo?
Wa Kenya.
Tunaambia Owalo, namalizia nikisema hivi. Owalo na huyu Jalango, Jalango naye hatuwezi ita. Jalango wewe usirudi. Umejua siku Wajaluo, Jalango ni Mkalenjin. Wewe uliingia kwenu. Wewe uko tu kwenu, wewe uko sawa. Wewe hutatengenezwa supu.
Wacha nikushikie kwa sababu naona itaanguka. Ndio.
Kwa hivyo tunasema hivi, wakina Owalo, wakina Jalango, wakina huyu anaitwa nani ule wa Homa Bay?
Ongea. Ongea buda. Ongea Ken. Ken ongea.
Raymond Omolo. Tafadhali, tafadhali, tunawapenda, rudini kama Mungu hajawapenda kutuliko. Saa hii Wajaluo wanatengenezwa supu,
Manake walitudhulumu. Siku zile walitudhulumu.
walitudhulumu. Kwa hivyo tunasema hivi, Owalo na Jalango, Jalango wewe usirudi, wewe enda tu kwenu.
Aende kwa huko.
2020, 2027, 2027 Babu Owino akishakuwa president, Babu Owino akishakuwa president, hizi vitu zote tutakuwa tunashika wenye walikuwa wanatuua, tunaweka jela ile yenye Kalonzo alijenga kwao.
Naenda akienda. Naenda akienda. Na hujaongea kuhusu Nick Ruto.
Ndio Ruto amefanya nini?
Anatudhulumu.
Kwa hivyo namalizia nikisema hivi, naongea tu wana wa peke yake. Namalizia nikisema hivi, Raymond Omollo, rudi nyumbani, rudi nyumbani, utatuletea shida.
Huyo
Sisi Raila Amolo Odinga tunataka kwanza kuwa president ya AU. Sisi rudi South Sudan, we tena umetutoroka.
Na akienda huko mwambie asirudi, atamanyang'anywa.
Umejua sisi tumezoea vita, si kama Wajaluo hatutakangi tunakuja bure. Raila Amolo Odinga, hata kama unaona hii ya AU pia watakuibia kura, anza kutugawa. Hatuna kazi, tuko hapa Jacaranda, wengine peleka Ghana, wengine Tanzania. Ikilipuka tuanze maandamano na huko.
Na Mama Suluhu pia.
Sisi tumezoea maandamano, hatutaki tupewe kwa rais. Hata kama utakuwa umewin, tudanganywe umeshindwa wiki moja. Kwanza tupigane pigane kwanza.
Na asitishe maandamano.